Hivi wewe mwanamke una akili timamu kweli? Aliyekuambia ukamfuate mwanamke wangu na kumwambia kwamba mimi na wewe tulioana, tulioana kwenye nini? Wapi? Hata kama tulioana, tambua wewe ndo ambaye uliamua kuyamaliza mahusiano yetu. Nilikupenda kwa dhati na nilikuonyesha njia zote kwamba nakupenda, lakini ulichokifanya ni kitu gani? Yaani uliamua kunifanya kama vile ni mjinga. Alafu sasa hivi nimepata mwanamke ambaye najua kwamba huyu atakuwa ni faraja yangu, unaenda kuharibu kile kitu kizuri mimi na yeye ambacho tunakiandaa. Linda, wakati wako ulipita mama, ulipita. Uliamua kuuchezea moyo wangu, tena ukaenda ukatembea na rafiki yangu. Hivi unafikiri mwanaume anajisikiaje? Ulifikiri ulifanya kitu cha msingi? Ulifanya kitu cha kufurahia? Na bado tena unanifuata katika maisha yangu. Unataka nikufanye nini wewe? Unataka nikufanye nini? Nakuuliza kwa sababu sielewi hicho unachokitaka.
Sam, nakubali mimi ni binadamu, lakini hata wewe pia ni binadamu. Hata wewe kuna mambo ambayo umenikosea. Sam, kwa nini ulinificha? Eh? Kwa nini ulinificha? Kwa nini ulinificha kwamba wewe una pesa? Eh? Sam, ulikuwa hutaki mtoto wetu aweze kuja duniani? Ulitegemea mimi ningefurahije na mimi kuweza kumlea mtoto katika mazingira ambayo ni magumu? Sam, unaelewa kabisa mazingira ulionikuta. Nilikwambia na nilikuwa nakupenda. Sam, najaribu kama labda tunaweza tukarudisha tena penzi letu. Najaribu labda kama tunaweza kuwa tena pamoja. Sam, mbona umeenda kwa yule mwanamke ni haraka sana? Bado mimi nakupenda. Kwa nini tusirudishe kile tulichokianzisha zamani nyuma? Eh? Eti Sam, kuna shida gani?
Sijawahi kuona mwanamke mjinga kama wewe. Hivi nikuulize Linda, kwa yale ulionifanyia, ni mwanaume gani mwenye akili timamu anaweza akakurejelea baada ya wewe kumwacha? Linda, unakumbuka ulitoa mimba yangu? Unakumbuka ulienda kumpatia rafiki yangu mimba isiyokuwa ya kwake? Umelisahau hilo ama unataka nikukumbushe? Linda, sikiliza nikwambie, sina mpango na sitokuja kuwa na mpango wa kuweza kukurudia. Mwanamke niliyekuwa naye sasa ni sahihi sana katika maisha yangu. Natamani kama ningekutana naye kipindi cha nyuma kabla sijakutana na wewe, kwa sababu wewe sio mwanamke, wewe ni shetani. Linda, uliniharibu moyo, ukaniharibu akili na ukanifanya akili yangu ikachanganyikiwa. Linda, unakumbuka kwamba wewe ndio uliyefanya mimi nikapoteza nusu ya pesa zangu? Ah? Au unafikiri kwamba sijui? Nikukumbushe ama unataka?
Sam, mimi ni mwanadamu. Nimekubali kwamba nimekosea. Nimekubaliana na hilo. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Kweli sikutaka kuzipoteza zile pesa, lakini nilijaribu labda niweze na mimi nikusaidie, na ndiyo maana nilitumia mpango ule. Sikujua kama zingepotea. Sam, I'm sorry kwa kwenda kinyume na wewe na kuwasiliana na wale watu ambao ulifanya nao deals. Nikazichukua nusu ya pesa na kuziingiza sehemu nyingine. Sikukwambia. Sikujua kama ungelijua hilo, lakini tayari limeshatokea na umeshalijua. Mimi bado nakupenda. Natambua hakuna mwanamke ambaye ataweza kukupenda zaidi ya mimi. Tafadhali Sam, tafadhali naomba unielewe. Naumia na kuteseka juu yako, na ndio
Yaani ukijaribu kufungua huo mdomo haujui ni namna gani ambavyo unavyonikera. Hujui ni namna gani unavyonikera. Yaani unanifanya najisikia kama vile bora hata nisingekutana na wewe nikakujua. Nilipokuja kuambiwa kwamba wewe ndio chanzo cha mimi kupoteza nusu ya pesa yangu, nilikasirika sana. Lakini nilisema hukunikata mkono, hukunikata miguu, bado nina uwezo wa kuendelea. Wewe mwanamke ni shetani, tena shetani wa miguu sita wewe. Nikwambie tu, wachana na Gabriela. Gabriela sio mwanamke ambaye ni kama takataka kama wewe. Nadhani umenielewa hilo, na sidhani kama natakiwa kujirudia. Umesikia wewe mwanamke, shetani baradhuli mkubwa wewe.
nataka kujua ni nani ambaye ameshika sabuni yangu. Nilishasema vitu vyangu visishikwe, na huku ndani ulikuwepo ni wewe na Joyce. Joyce anajua kwamba sabuni yangu haishikwi. Ulishika sabuni yangu, ulikuwa unaifanyia kitu gani?
Kwa sababu najua Joyce hawezi kushika sabuni yangu, nilishamkataza. Eti unaanza kuniingilia mimi kama Amina. Nilikwambia kitu gani we mtoto? Nilikwambia kitu gani? Nadhani wewe hunijui mimi vizuri. Unanipima. Unafikiri mimi ni kama wale wazazi wako waliokulea vibaya mpaka ukaja hapa gerezani. Unafikiri mimi ni yule bibi yako aliyezoea kukupepapepa na kukueleza ujinga. Mimi sio Joyce ambaye nimezoea kukaa na kukuogopa ogopa. Mimi ni Amina. Umesikia we mtoto? Sasa utakwenda kunitafutia sabuni mpya sasa hivi, la sivyo iko kichwa chako kama kindorobo kidogo nitakikanyaga kama sisimizi. Hivi hiyo sabuni unayopiga nayo kelele ni ya kwako? Si sabuni ya magereza? Unanipigia kelele kama nani? Eti ni Amina, Amina. Amina Sandakalawe. Kwani Amina ni kitu gani? Nilishasema Maria, sitaogopa mtu yoyote huku ndani. Na kama unafikiri kwamba nitakuogopa, siwezi kukuogopa, nimetumia sasa. Kwani unataka kunifanya kitu gani? Wewe ni mama mtu mzima, lakini hata kila siku wewe ni wa kugombana na kila mtu huku ndani. Unafikiri wewe ni nani? Unafikiri wewe ni nani? Wewe ni mfungwa tu kama nilivyokuwa mimi, na sio kitu kingine chochote. Na kama unafikiri Maria nitakaa hapa eti nikikuomba msamaha na kwenda kukutafutia sabuni, wewe mwanamke unijui vizuri. Umechanganyikiwa wewe. Nafikiri maisha hapa gerezani yanakupeleka mbio, na ndio maana hata mbele huoni. Sasa wewe mwanamke, nisikilize nikwambie, hiyo sabuni ambayo unataka hata kuitumia nitakwenda kuitumbukiza chooni, halafu nikuangalie. Nasema hiwe mara ya kwanza na mwisho kunipiga. Umesikia we mtoto? Hiyo sabuni utakwenda kuitafuta. Nakwambia utanijua mimi ni nani. Utajua kama Amina mimi nimewekwa huku ndani niweze kufanya hicho unachotaka kukifanya. Nadhani wewe utakuwa wa kwanza kunifanya mimi nikanyongwe kabisa, kwa sababu nimesubiri kwa muda mrefu. Unanileta mdomo mrefu wakati umetumia mali yangu. Hiyo sabuni ilikuwa ni ya kwako. Wakati nimeenda kulima, wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unapiga umbea na yule Joyce shangazi yako kibubuta. Alafu sasa hivi unataka kufanya kitu gani? Wacha nikwambie wewe mtoto, hili gereza hakuna mtu yoyote ambaye anaweza mimi kuniambia kitu chochote. Amina, ninapoamua jambo langu ndilo linalofanyika. Na kichwa chako utasema kiazi mviringo ambacho kimekunyatwa kikatengenezwa sijui kitu gani. Alafu nataka kuniambia kitu gani? Hiyo sabuni utaitafuta. Utaitafuta leo hii hii. Unijue vizuri we mtoto. Unijue vizuri nakwambia. Pumbavu takataka mkubwa. Unachojua huku ndani ni wewe kupiga tu watu. Sikiliza nikwambie, kaa mbali na mimi. Unaweza ukaona nipige kila wakati kwa sababu wewe una nguvu na ni mtemi, lakini nitakuja kufanya kitu kimoja. Hii magereza nzima itanikumbuka kwa hilo. Amina, Amina, najua hunipendi tokea nilipofika hapa, lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kuninyanyasa kila wakati. Kila wakati unanipiga na kuniona kama vile mimi sina haki ya kukaa hapa gerezani, na siwezi kukubaliana na hili hata mara moja, kwa sababu wewe unachokifanya ni unyanyasaji, ni unyanyasaji mkubwa. Unawezaje kufanya hivi ukanipiga kila wakati? Unanionea mimi? Wacha kunitishia, nimekwambia. Tena ukome kunitishia we mtoto, kama ulivyokoma katika nyonyo la mama yako. Na nasema hivi, unajua kwa sababu gani wewe umekuja huku gerezani? Mtoto mdogo ambaye ulitakiwa uwe huko unafanya mambo yako huko huko, kwa sababu ya jeuri na kiburi chako. Nitakunyosha kama wazazi wako hawakukufunza vizuri. Amina, niko hapa kwa ajili ya kukutengeneza, pumbavu wewe. Amina, unapenda kumwonea huyo mtoto kila wakati na kumpiga kama ngoma. Hebu Amina, achana na huyo mtoto bwana, sisi watu wazima tupo. Nadhani atakuwa ameshika sabuni yako bila kujua, lakini bado hukupaswa kumpiga namna hiyo. Wewe ni mtu mzima, inabidi uanze kukaa na kufikiria, sio kila wakati unapata na hasira tu, unapata na hasira tu. Amina, angalia usije ukanyongwa, angalia usije ukanyongwa kwa kuwa manake mtoto mwenyewe unamwona huyo hata afya hana, halafu na bado unampiga kila wakati, unampiga kiasi kwamba yani hata sielewi hata nikwambiaje.
Amina, unajua wakati mwingine natamani hata niingilie kwenye huo ugomvi, lakini nikikumbuka kwamba Amina ulishawahi kunipiga nikauma na kichwa siku 3 nzima, nakaa tu pembeni. Lakini wacha nikwambie, Mungu yupo, Mungu yupo na atajibu maombi. Utanyongwa siku moja, nakwambia tena, shauri yako. Baba, samahani, nilikuwa natafuta kazi. Kama kuna kazi yoyote, hata ya kusafisha safisha, mimi naweza kusafisha. Baba, tafadhali, nimeshazunguka sana, naomba unisaidie. Naitwa Catherine. Ninajua kufanya kazi za nyumbani. Hata kama una kazi za nyumbani, naomba unisaidie. Mimi niko tayari kuweza kuzifanya, ili mradi nipate chochote. Maisha yangu yamekuwa magumu, siwezi hata kunywa chai asubuhi wala kula mchana. Na kuomba baba, unisaidie. Nimezunguka huko na sijapata chochote, nasikia pia kiu na njaa inaniuma, lakini bado sijachoka kutafuta kazi, na ndio maana nimeingia hapa niweze kukuomba nifanye chochote. Hata kama ukinilipa pesa kidogo, mimi niko tayari baba. Tafadhali, naomba nisaidie.
Mtoto kama wewe unakuja kuomba kazi, unakuja kuomba kazi kweli? Sina maana ulitakiwa uwepo shuleni unasoma. Umeishia darasa la ngapi? Na unakaa wapi? Mbona kama sura yako sio geni? Umewahi kuniona mahali? Eti we mtoto, wakati wazazi wako wako wapi na wewe badala wao waje watafute hiyo kazi, wanakuruhusu wewe kuja kufanya kazi eh? Unaonekana bado ni binti mdogo. Huku unakoomba kazi kuna kazi na makazi, wanaweza hata wakakubaka, we bado kabinti kadogo. Nikwambia tu ukweli, unajua Majuto, mimi huwa nasema ukweli. Katika hii dunia kuna wanyama. Sasa wewe mtoto mdogo ambaye ulitakiwa uwepo shuleni ulindwe na wazazi wako, wao wako wapi? Kwa nini unatafuta kazi katika umri huo eh? Shule umemaliza? Umemaliza shule wewe? Eti binti eh?
Nakaa pale mtaa wa katikati. Mimi huwa sitoki mara kwa mara, sijawahi kukutana na wewe. Nakaa kwa Jacqueline kwenye mtaa wa katikati hapo. Naitwa Catherine. Nilitokea huko kijijini, nililetwa na shangazi yangu Jacqueline ili aweze kunisomesha baada ya kuniachisha nikiwa kidato cha kwanza. Lakini nilipofika huku sioni akiwa anafanya chochote na sijaona kabisa akiwa ananisaidia katika kitu chochote. Zaidi sana ameniambia nitafute kazi, yeye amefukuzwa kazi na hana kitu cha kuweza kuilisha familia. Sijui mimi shule sitosoma tena kwa sababu sina mtu wa kunisomesha. Ndio maana
Shangazi yako ni yule dume jike, dume jike. Hey, anaongea kama mwanaume. Wacha nikwambie, katoto kazuri, katoto kadogo, unaweza bado ukajaribu. Mimi hata nikikupa kakazi hapa bado sitoweza kukupa kakazi ambapo katakupatia kaada ka shule, lakini mimi naweza nikakusaidia njia moja ukaweza kusoma. Lakini sasa hii itabidi iwe ni siri baina yangu mimi na wewe. Hata huyo shangazi yako usimwambie chochote. Nitakukutanisha na mtu, nitamweleza matatizo yako, na nakwambia, yani ana moyo mzuri, ili mradi tu simwangushe. Ukipata nafasi binti yangu, ikiwezekana kuchemsha madaftari ukunywe, kunywa, ikiwezekana wewe hata kuliweka miguu, usilale siku nzima unasoma soma, kwa sababu hizi kazi watakuharibia maisha. Utapigwa na kamimba hapa, ukipigwa na kamimba kakitambi juu.
nakuahidi baba, sitomwambia shangazi yangu, na pia nitashukuru kwa kunisaidia kwa sababu nahitaji msaada. Nahitaji niweze kuendelea na shule, nahitaji nisome. Sikufanikiwa kuwaona wazazi wangu. Niliambiwa walikufa kwenye ajali nilivyozaliwa, na mimi peke yangu ndo ambaye nilipona. Lakini nimekuwa nikilelewa na watu mbalimbali. Sikujua kama shangazi yangu ana roho mbaya na Anipendi kiasi hiki. Ameniambia swala la shule ni sahau kwa sababu hana pesa ya kunipeleka shule. Na wakati huo hata alivyokuwa na pesa bado aliniambia niendelee kusubiri. Ni inaonekana kama shangazi yangu hataki mimi nisome kwa sababu anasema mtoto wake hajasoma, mimi nawezaje?
Sawa basi binti, sasa sikiliza nikwambie. Mimi kakazi kakukupatia hapa kwa kweli ni uongo. Mimi mwenyewe aka ka ofisi unako kaona nafagia mwenyewe, napuputa vumbi mwenyewe, nafanya hiki mwenyewe, kwa sababu ka ofisi akawezi kumlipa mtu wa kufagia na mimi nipate chakula. Hiyo pesa ya kufagia ni bora nifagie, nipupute vumbi na niweze kupata chakula cha mchana nikiwa hapa kazini. Lakini nakuahidi nitakusaidia. Wewe njoo hapa Jumatano asubuhi na mapema. Nadhani hako kabosi kangu katapita hapa. Nitakaeleza maneno, nakwambia tena katakusaidia, wala hata usiwe na shaka. Umenisikia? Sasa hivi nitakupa kanauli uweze kupanda kabasi uweze kwenda, lakini mwambie shangazi yako kwamba Jumatano umeambiwa uje uanze kazi, halafu mimi nitajua nitawezaje kukusaidia. Sawa mama?
Nashukuru baba. Sawa, asante sana. Nakuombea hiyo mipango unayopanga ifanikiwe. Shangazi, unavaa masweta makubwa. Shangazi, kwani kuna baridi? Shangazi kipusa. Yaani shangazi yangu, we umeondoka nyumbani ukaniacha yani hivyo tu, hata hakuna mtu hata wa kunibeba beba kuniambia mwanangu Imelda njoo ulale hapa. Kule niko na Rebeka na mama Sara kila wakati anakuwa kazini. Hata Ruthi mwenyewe hayupo, kaenda kwa baba yake. Hata mtu wa kuongea naye sina. Rebeka nikiongea naye anaongea vitu vingine vya ajabu hata havieleweki. Shangazi, mi nataka nikae hapa. Eti mama Sara anasema siwezi kukaa hapa kwa sababu wewe sasa hivi unahitaji msaada kwa sababu unaumwa. Shangazi, wewe unaumwa na nini? Eti shangazi, unaumwa na nini? Mbona hata uponi shangazi? Hauponi? Shangazi jamani, mbona uongei sasa? Unataka kulia shangazi? Ah, usilie bwana. Cha kulalamika mwanangu, hujaacha bado kulalamika tu. Sikiliza nikwambie mwanangu, shangazi yako anaumwa. Sio kwamba anaumwa, lakini shangazi yako kambeba mdogo wako wa kucheza naye. Ama hutaki mtu wa kucheza? Hutaki kuwa na mdogo? Una wivu? Kwa hiyo shangazi yako sasa hivi hawezi tena kukubeba wewe eh? Wewe ndo unatakiwa uanze kujiandaa kumbeba mdogo wako eti. Halafu mwanangu, sasa hivi umeshakuwa mkubwa, acha kudeka. Mama Sara anakupenda, tena anakupenda sana, na wewe unatakiwa umpende Mama Sara. Mambo ya kuanza kulia na kunitafuta shangazi, sasa hivi siwezi kubeba yale majukumu niliyokuwa nayo eh? Eti niambie, unataka nini mwanangu eh? Shangazi, kwa hiyo wewe ukiwa na huyo mtoto wako unayempenda, ina maana mimi hautonipenda tena? Shangazi, wanasema ukiwa na mdogo wako anapendwa zaidi na wewe haupendwi sana. Na mimi shangazi, mi nataka kila wakati unipende sana, mi sitaki akija basi nitamfinya mashavu. Sasa shangazi, huyo mdogo wangu unamleta nini? Tuanze kucheza cheza naye, utamnunulia midoli na utakuwa unamnunulia chokoleti za kwake na za kwangu, tunakula usiku tukiwa tumelala. Shangazi. Halafu shangazi, Mama Sara hata mi nampenda. Najua Mama Sara ananipenda, lakini Mama Sara yeye ana kazi nyingi. Wewe si ulikuwa namwambia Mama Sara basi hata tuende naye ofisini, anasema utachoka kukaa ofisini, utakuwa unanisumbua kila wakati. Ananiacha tu nyumbani. Mwanangu, unataka uende ofisini, wewe umekuwa mkubwa sasa, ina maana unataka ufanye kazi? Ah, basi mimi nimekuza jamani. Mtoto anataka aende ofisini, mbona hujaenda kwa baba yako ukapiga stori na baba yako? Unajua ana maneno mengi. Sasa sikiliza nikwambie, nikishamleta huyu mdogo wako, Wala hakuna shida. Nitakuwa nawanunulia kila kitu sawa sawa, kwa sababu najua wewe una mawivu na unapenda kupendwa peke yako. Kwa hiyo wala hata usijali. Nikwambie tu. Mwanangu, kwa sasa hivi unachotakiwa kujua, wewe ni dada mkubwa na anayekuja ni mdogo wako. Kwa hiyo wewe sasa inabidi uanze kukaa, wanasema behave like a sister. You are a sis, you have to behave like one. Si ndio? Yes, auntie, I will. I promise you. Nitajaribu kumpenda. Nitampenda. Sio nitajaribu, nitampenda. Mimi na Ruthi tutacheza naye. Mimi ni dada mkubwa sasa. Mabega nikitembea sasa hivi nayapandisha juu. Dada mkubwa anapita huyo, dada mkubwa anapita kule. Ndio hivyo nitakuwa nasema. Acha vituko mwanangu, utanivunja mbavu.